Bwana, yes, leo ndo ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa kwa mashabiki wa muziki pale mkoani Mtwara, lakini vile vile na mashabiki wa muziki hata hapa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Hii ni baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023, ambapo leo tarehe 2 ndio uzinduzi wake unakwenda kufanyika pale mkoani Mtwara. Sasa huenda watu wakakutana na surprise kubwa sana kama ambavyo watu wengi wanaisubiri. Hii ni baada ya kusemekana kwamba msanii wa muziki kutoka pande za Nyarugusu ambaye ni chipukizi, hapa anamzungumzia Founder TZ. Bana, Founder TZ kwa majina yake anaitwa Biamungu Lode. Biamungu Lode ni dogo ambaye anatokea pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambaye kwa sasa anatamba kwa wimbo wake unaokwenda kwa jina la Nitatokaje. Sasa bana, dogo Founder tayari amekwisha pata shavu kutoka kwa Babu Tale, ambapo shavu hilo linamfanya yeye kusomeshwa shule na Babu Tale baada ya kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam kuonana na Babu Tale, na alimpa ahadi hiyo kwenye kipindi cha Wasafi ndani ya The Switch. Sasa vile vile Founder ameweza kupata shavu kuhusu yeye kufanya EP, ambayo EP hiyo Babu Tale amesema kwamba yeye atajitolea kwenye upande wa video kumsaidia. Sasa ahadi nyingine ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu baada ya Babu Tale kumwahidi kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapanda kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023. Hii leo ndo tamasha hilo linakwenda kuanza pale mkoani Mtwara, na hakuna taarifa zozote kuhusiana na dogo Founder TZ kuweza kupanda jukwaani hapo, lakini tetesi zinasemekana kwamba Founder TZ huenda akapanda leo jukwaani, ikiwa ni surprise ambayo Diamondplatnumz anaweza akaifanya kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania. Sasa subira, watu wameshavuta sana vya kutosha, na leo ndo tamati yake ya siku ya tarehe 2 mwaka 2023, watu kuweza kujua mbivu na mbichi ni zipi katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Na mpaka sasa hivi tayari sound check imekwisha fanyika, na kama unavyoweza kufahamu ndugu mtazamaji, ni kwamba leo list ya wasanii wengi zaidi itakuwa pale ikidondoshwa mmoja mmoja kuweza kuperform ili kuweza kuwapa burudani mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini na nje ya nchi. Na ikiwa leo ndo Mtwara wanakwenda kuwaona live kabisa wasanii hawa, na ikiwa ni bahati ya kipekee kwa mara ya kwanza tamasha hili kufanyika ndani ya mkoa wa Mtwara kwa mwaka huu 2023. Sasa tusubiri tuone kama Founder TZ anaweza akapanda jukwani, lakini ikiwa kama ni surprise kutoka kwa mashabiki wa muziki pale mkoani Mtwara, huku wengi wakitamani kumuona Founder TZ akiwa ana perform live kabisa wimbo wake wa Nitatokaje, wimbo ambao mpaka sasa una zaidi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube ukiwa umeachiwa zaidi ya siku 10 zilizopita. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa nasi hii leo, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi ndugu mtazamaji, tunakuomba uweze kusubscribe pamoja kulike video zetu, kucomment vile vile na kushare, ambapo utakwenda kupata taarifa zote ambazo zinahusu issue ya Wasafi Festival na issue ya Founder TZ kama atapanda jukwani ama la.